Makamu wa Rais amempongeza Mheshimiwa Balozi Humphrey Polepole kwa kuteuliwa kwa imani ambayo amepewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwa balozi nchini Malawi pale. Makamu wa Rais pia amemsihi Balozi Polepole kwenda kufanya kazi kwa weledi na uzalendo kwa maslahi ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo leo hii ni kwamba Humphrey Polepole amepata nafasi ya kukutana na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, na wamezungumza machache pia, huku akipewa hosia au akipewa mawaidha mawili matatu kuhusiana na kazi yake ambayo anaenda kuifanya balozi wa Tanzania nchini Malawi pale. Sasa Mheshimiwa Philip Mpango akamwambia, bana kijana, unaenda kule lakini inabidi uje ofisini kidogo tuzungumze mawili matatu na namna gani ambavyo unaenda kufanya kazi basi nchini Malawi pale. Nataka ukawe nembo ya Tanzania Malawi, ukapate kuwakilisha taifa kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuamini na kukutuma kwenda pale. Sasa moja kwa moja nisimeze mate sana, umeona bana, wakati Mpango mwenyewe tuko naye hapa. Sikiliza machache ambayo alikuwa anazungumza na Humphrey Polepole, na Humphrey pia anasikika hapa.
Kazi ya ubalozi ni kazi ya heshima. Kwa sababu sasa yani wewe ndio picha ya Tanzania kule. Sisi wote hatuwezi kuwa Malawi. Na hata wale walioko Malawi sio wawakilishi rasmi wa taifa letu, ingawa tunawataka hata hao walioko kule wakaishi kwa kuzingatia maadili ya Kitanzania, ili unapoonekana unasema huyu ni Mtanzania, ah, kweli huyu ni Mtanzania. Tanzania wanaopenda amani, wanaopenda mshikamano. Kwa hili ni muhimu sana. Ukawe kinara wa uzalendo kwa mama Tanzania.
Nimejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba ninasimamia na kulinda maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania, maelekezo yenu wakuu wetu wa nchi na serikali. Nitakwenda kufanya aina ya uwakilishi ambayo Mheshimiwa Rais na ninyi wasaidizi wake mtakuwa proud.
BT Busy Traffic.